Kwa president wetu tulikuwa tuna compete na yeye, tulikuwa watu almost wanne na akatushinda. Ndio nimesema alishinda, ni hivyo nataka kusuluhisha, na ni asante sana, maana kwa hiyo muda yenye ameongoza pia tumepata matunda mengi, na in as much ilikuwa ni process ya kisiasa. Nafikiria bunge tuko na role kubwa sana ya kubadilisha hii nchi process ya kisiasa, si hapa bunge peke yake, hata nchi mzima. Kuna mtu hapa ameongea kuhusu maneno ya uchaguzi wa Kenya, na hiyo kitu tunafaa tuangalie vizuri. Tulikuwa na 22 million registered voter 2022. Kuna possibility wenye wataongezeka ni watu milioni ingine 3 kufikia 2027. Kwa hivyo tuna anticipate watu 26 million ndio watakuwa registered wenye wako tayari kupiga kura. Lakini tumeshajiuliza hii process ya kisiasa na uchaguzi, tumeshai analyze tukajua ni wapi tunaenda makosa. Maana watu wengi unakuja kugundua walikuwa hawakuhusika kwa process ya uchaguzi, almost 8 million out of 22 million. Watu karibu milioni 8 hawakuhusika. Sisi tunafaa kama bunge hapa na kupitia kwa viongozi wenye tuko hapa tusukume mjadala hapa kwa parliament ya kusema kama mtu ako na voters card na amesafiri kutoka Mombasa na ako Nairobi na ni siku ya uchaguzi, akubaliwa anaweza piga uchaguzi ya presidency peke yake, lakini MP na senator na governor hawezi pigia anywhere in Kenya. Nafikiri hiyo inaweza kuwa ni kitu inaweza saidia kuzuia hiyo kukuwa na absentee watu wenye hawajavote. Maana watu wengi walikuta ulijiandikisha hapa Moi Avenue, lakini siku ya uchaguzi unakuta ulikuwa kazi Mombasa. Kwa hivyo tunaomba sheria itengenezwe venye inaweza fanyiwa amendment, mtu yote anaweza votia ya president mahali popote hapa Kenya. Inawezekana. Kitu ingine tunataka kusema hivi, uchaguzi wa presidency ya 2022 IEBC ilipewa 61 billion, 61 billion kufanya hiyo uchaguzi ya August 22. Ballot paper moja ya presidential ni shilingi 25 shillings. Tulikuwa tunaenda vote sita. Ile ya Uhuru Kenyatta ilikuwa very expensive, ile ya kurudia repeat election ilikuwa very expensive, maana tulirudia uchaguzi mara mbili. Sisi kama bunge na wakaaji, watu wenye tuko mahali hapa, tunafaa tusukume tuseme hivi, zile ballot box zenye zilitumika transparency, zenye zilitumika wakati wa Kibaki, hizo ballot box ndio zenye zilitumika wakati wa Uhuru na ndio zimetumika tena wakati wa William Ruto. Tusiletewe hesabu ati walitumia bilioni 7 kununua ballot box zingine na ni the same same wananunuaga. Kwa hivyo sisi kama wananchi tuko na jukumu ya kusukuma na kuangalia IEBC kwa undani. Hiyo tu ndio yangu, asanteni.
Bunge la Mwananchi.